Tayari mshaizungumzia kwa LATRA wanaenda, lakini sasa hivi kuna mifumo, kuna makasha ameyaweka ya coin ama ya noti, lakini sasa hivi nchi imevuka kiwango, sasa tuko katika modern technology.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi kuhusiana na masuala ya mfumo wa kadi?
Yeah, kwanza nimshukuru sana katibu mkuu lakini na mtendaji wa tume ya mpango. Lakini na timu nyingine. Unajua hapa tuko wizara mbalimbali hapa. Kuna wizara ya ardhi, kuna wizara ya fedha, kuna wizara kutoka ofisi ya makamu wa rais. Kuna wizara mbalimbali ambayo kuja hapa, lakini timu ya kiufundi. Nataka niangalie pale kwako. Yaani timu ya kiufundi. Sasa umezungumza swala la tiketi. Hizo unazoziona ni aina. Ukiangalia pale kuna hiyo ATM machine au si au vending machine ambayo unaweza ukapata tiketi zako pale. Lakini unaweza ukaja kwenye hizi haya madirisha yetu. Kwa hiyo ni kuwapa option watu mbalimbali. Sio watu wote wanakuwa na smartphone. Hiyo dunia niyo. Hata Dar es Salaam kwenyewe sio kila mtu na smartphone, si ndivyo? Kwa hiyo ni lazima utoe option kwa watu mbalimbali kwamba wanaweza kupata tickets sehemu mbalimbali. Nilisema kwamba kwenye smartphone unaweza ukakata tiketi yako, lakini tutaenda even much more step nyingine, hata kwenye simu ya kitochi unaweza ukakata tiketi yako. Kuna vitu ambavyo wanavifanyia sasa hivi ndani ya wiki moja, nafikiri inaweza kama imeshawezekana. Mambo ya teknolojia, ukiwa na vijana mambo hayaharibiki. Wanafanya ili kwamba hata mtu ambaye ana simu ya kitochi ile anaweza wakampa tu zile kwamba ingiza namba fulani au nini, then inaweza ikawa inakupa mpaka unakata tiketi yako. Kwa hiyo swala la tiketi sio tatizo. System tulizonazo sasa hivi ziko perfect working. Yaani wakati tunajenga tulikuwa vile vile tuna design ya kudevelop system kwa ajili ya ticketing, lakini vile na signaling, mawasiliano. Na kuna kitu kingine ambacho mkizungumza inaitwa freight management. Inafanana kama ile ya ticket, lakini ni upande wa freight, kwa upande wa mizigo. Kwa hiyo tuko vizuri, lakini sasa hivi kazi kubwa inayofanywa kwa sababu mtu wa ICT nafikiri mkurugenzi tunaye hapa, lakini nafikiri hayupo hapa. Wanachofanya ni integration na system zingine za ndani. Kwa hiyo kuna system ambayo wanafanya integration, mtu anaweza kukata ticket kwa M-Pesa, akalipa kwa, I mean, akalipa kwa kutumia M-Pesa. Anaweza akalipa kwa Visa card, au kama mtu ana Mastercard au watu wa mjini hao. Wa kijijini inawezekana wasiwe na vitu kama hivi. Lakini inaweza kuwa na special card kwa ajili mtu anaweza akachukua hiyo akaload akakata ticket ya miezi mitatu, au akawa na ticket ya mwaka mzima. Kwa kitu ambacho naweza nikawahakikisha Watanzania ni kwamba tutajitahidi sana kwamba tiketi isiwe kama treni yetu ile ya zamani, kwamba unatakiwa amke saa 10 usiku au saa 9 ukasubirie mstari upate tiketi. Haitakuwa hivyo. Yes.
Labda mkurugenzi mkuu umezungumzia kwamba mna mazungumzo na mabenki, labda ni
No, sio mazungumzo. Basically actually kuna tenda ambayo tulifloat. Kuna benki ambayo ilishapata tayari. Tutafanya integration tu. Ya, kwa sababu obvious hatutafanya kazi na benki moja, tutafanya kazi na benki zote kwa ajili ya collection. Lakini lazima tuwe na main bank ambayo ndio ina focus ya.
ni benki gani main ambayo mmeshaipata ama tatizo kidogo?
Bado kwenye nini, kwenye negotiation dakika za mwisho, nafikiri si vizuri kuwataja sasa, lakini baadaye itakuwa very. Lakini tutafanya kazi na CRDB, tutafanya kazi na NMB, tutafanya kazi na NBC, tutafanya kazi na TCB, tutafanya kazi na benki zote ambazo nini naweza kuwa involved kwenye collection. Lakini vile M-Pesa, Voda, Airtel, Tigo, Halotel, kule kote tunaweza kupata tiketi zetu.
Na hiyo.
Na inaweza.